Kupitia ukurasa wa Instagram wa Profesa Majizo ameahidi kwamba ataendelea kuibua vipaji kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo tutakavyozidi kuona vipaji vipya kutokea kwake. Kupitia Instagram page yake alipost video fulani hivi ambayo ilimuonesha Misso Misondo akiwa kijijini kwao akishangiliwa na watu wakiimba nyimbo tofauti tofauti za kumsifu, na zilionyesha tu kwamba ni watu ambao wana vibe kubwa kumwona Misso Misondo amerudi kijijini kwao. Sasa video hii bana iliambatana na ujumbe unaosema kwamba hata dhahabu inatoka kwenye vumbi, ndivyo ilivyo hata pia kwenye maisha ya wanadamu. Wakati nafunga safari kumtafuta Misso Misondo, niliona ukubwa wa uwezo wake ambao nilitamani Tanzania iendelee kunufaika nao. Watu wa mji huu wenye ukarimu wa upekee walinipokea wakati huo na kutoa baraka zao kwa kijana huyu. Nimenufaika leo nikiwasikia wakiimba jina langu. Akamaliza kwa kutoa ahadi kwamba nitaendelea kuwashika mkono vijana wengine zaidi kwa kadri Mungu atakavyokuwa amenijalia. Leo Misso Misondo amekuwa na amerudi nyumbani kwao kutoa shukrani zake. Haijatimia ndoto yake tu, hata watu waliopo nyuma yake sasa hivi wanaendesha maisha yao kupitia yeye. Akamaliza kwa kusema kwamba ameahidi kuja na jambo kubwa hivi karibuni. Huyo ni Francis Caesar Majizo ambaye ameongea haya kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba ataendelea kuibua na kukuza vipaji kadri siku ambavyo zinazidi kwenda na kadri Mungu atakavyozidi kumjalia. Ni jambo jema by the way, kwani kila mmoja anatakiwa kumshika mkono mwingine ili mradi safari hii tuimalize pamoja, kila mmoja afikie ndoto zake. Ni faraja sana kuona mtu amefaidika kupitia wewe, kwamba mtu amepata kile ambacho alikuwa anakihitaji kutoka kwako, yani amekipata kupitia wewe. Unajifeel vipi kusikia kwamba mtu akikutaja mbele za watu kwamba bila fulani mimi nisingekuwa hapa nilipo? So yeah, video yenyewe ndio hii hapa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.